Idara ya upelelezi nchini Iran imefahamisha kwamba inaendelea na jitihada ya kukabiliana na kile ambacho kilichotokea mnamo Juni 13 mwaka huu 2025 kisiweze kutokea kwa mara nyingine, kwa kuwa inatajwa kwamba kile ambacho kilipelekea aidha kilirahisisha jeshi la Israel kuweza kuendesha mashambulizi yake moja kwa moja nchini Irani na kuweza kuwalenga baadhi ya viongozi wa ngazi za juu katika jeshi la Irani na kuwamalizia maisha kiliweza kufanikishwa kutokana na ushirikiano ambao idara hiyo imefahamisha kuwa ushirikiano ulikuwepo kati ya majasusi kutoka Israel ambao waliweza kujipenyeza nchini Irani kuweza kushirikiana na baadhi ya wakimbizi kutoka nchini Afghanistan ambao walikuwa tayari wamepewa hifadhi nchini humo. Hivyo basi Irani katika jitihada hizo imefahamisha kwamba wakimbizi wote ambao wanaopatikana nchini Irani, wengi wao wakiwa ni kutoka nchini Afghanistan, watarejeshwa katika taifa lao kwa kuwa hifadhi waliopewa na kile ambacho anaonyesha kama shukrani kwa Irani ni kuweza kushirikiana na maadui ili Irani isiweze kufikia malengo yake, malengo ya Irani ambayo inatajwa kuwa bila shaka malengo yake ni kutaka kumiliki silaha za nyuklia, licha ya kauli yake ambayo huwa ikitolewa mara kwa mara kimataifa ya kuwa kurutubisha madini yake ya uranium ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na sio kutaka kumiliki silaha za nyuklia. Hivyo basi Irani ili kuweza kuzuia kitendo kama hicho kisiweze kutokea kwa mara nyingine katika ardhi yake, zoezi hilo tayari limekwisha anza, japokuwa tayari lilikuwa limekwisha anza tangu miaka miwili iliyopita. Wakimbizi kutoka nchini Afghanistan ambao walikuwa wakipatikana nchini Iran walikuwa tayari wameanza kurejeshwa katika taifa lao. Hivyo basi kitendo hiki na uchunguzi huu ambao uliofanyika na idara ya upelelezi nchini Irani imebainisha kwamba uwepo wa wakimbizi hao uliweza kupelekea jeshi la Israel kuweza kufikia malengo yake nchini Iran. Hivyo basi wakimbizi hawa, aidha zoezi ambalo lilikuwa likiendelea liweze kuharakishwa, na inatajwa kwamba ni wakimbizi takriban milioni 2 kutoka nchini Afghanistan ambao wanaopatikana Iran kwa sasa wanatakiwa kurejeshwa nchini Afghanistan kabla ya kumalizika kwa mwezi huu wa saba. Jeshi la polisi la Irani limefahamisha kwamba muda mchache tu baada ya mashambulizi hayo ambayo yaliendeshwa na jeshi la Israel dhidi ya viongozi tofauti wa Irani, kuliendeshwa operation ambayo ilipelekea baadhi ya wale ambao walioshirikiana na majasusi hawa kutoka Israel kuweza kukamatwa na wengine tayari kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria na kuweza kuhukumiwa. Hivyo basi jeshi la polisi limefahamisha kwamba operation kama hiyo itaendelea ili kuhakikisha kwamba uwepo wa majasusi kutoka nchini Israeli na washirika wao hawatoweza kwa mara nyingine kushambulia Irani katika ardhi yake. Wakimbizi hawa kutoka nchini Afghanistan wanatuhumiwa kukusanya taarifa kuhusu viongozi wa ngazi za juu katika jeshi la Irani, kuhusu makazi yao na maeneo ambayo ni rahisi kuwapata, na taarifa hizo inadaiwa ya kwamba walikuwa wakikabidhiwa majasusi kutoka Israel ambao walikuwepo mjini Teheran kwa muda mrefu. Jeshi la polisi la Irani kwa upande wake lilifahamisha kwamba jengo ambalo liliweza kutumiwa na majasusi hawa liliweza kugunduliwa mjini Teheran, ambapo majasusi hao pamoja na washirika wao hawa ambao ni wakimbizi kutoka nchini Afghanistan walikuwa wakitumia kwa kuweza kufunga ndege hizi zisizokuwa na rubani na baadhi ya silaha nyingine ambazo ziliweza kuingia nchini Irani kinyume na sheria na kuweza kuzitumia dhidi ya viongozi wa ngazi za juu baada ya kupewa taarifa na wakimbizi hawa kutoka nchini Afghanistan. Mkuu wa jeshi la polisi mjini Tehran ametoa wito kwa raia wa Irani kuweza kutoa taarifa iwapo wataona mienendo katika mitaa wanayoishi ya watu ambao wataonekana kuwa kama wageni na watu ambao watakaotia mashaka katika jamii, kuweza kufikisha taarifa katika vituo vya polisi ambavyo vinapatikana katika maeneo hayo ili kuweze kuendesha uchunguzi. Katika wito huo, mkuu huyu wa jeshi la polisi mjini Tehran, wito huo amesisitiza raia kuwa makini pindi ambapo atakapomwona mtu amevaa barakoa, aidha kofia, aidha ambaye ataonekana kuwa hana utamaduni wa Irani, kuweza kutoa taarifa hiyo ili mtu huyo aweze kuchunguzwa na kubainika kwamba ni mgeni aidha ni raia wa Irani. Wito wake huo pia umewalenga wenye kumiliki majumba na kuwafahamisha kwamba wasiweze kuwapangisha watu ambao wasiokuwa na familia, kwa kuwa mara nyingi watu ambao wasiokuwa na familia ndio watu ambao huwa na malengo asi, na iwapo watakapoweza kuingia nao mikataba, basi data zote ziweze kukusanywa na kufikishwa katika kituo cha polisi ambacho kinapatikana katika eneo hilo. Katika tovuti ya Wizara ya Mambo ya Ndani nchini Irani kuna taarifa ambayo inafahamisha kuwa adhabu kali itatolewa kwa yoyote ambaye atakayekutwa na hatia, na wito umeweza kutolewa wa kujisalimisha, kwa kuwa kujisalimisha ni vema kuliko kukamatwa, na adhabu kali ikiwa pamoja na adhabu ya kifo inaweza kumhusu mtu ambaye atakayekutwa na hatia bila ya kujali uraia wake.
Nikukumbusha kwamba ni mataifa tofauti ulimwenguni tayari yamekwisha jenga ukuta kama mpaka, aidha kizuizi cha kuwazuia wahamiaji haramu wasiweze kuingia katika ardhi yake. Hivyo basi Irani pia ni mmoja miongoni mwa mataifa hayo ulimwenguni ambayo tayari yameanza kujenga ukuta kama mpaka kuweza kuwazuia wahamiaji haramu wasiweze kuingia katika ardhi yake.